Kwangu. Najua unaweza kusamehe na unaweza kurudisha moyo wa mtu nyuma. Nimepiga goti mbele zako. Najua kuna mtu nilimuumiza. Najua kuna mtu niliumiza moyo wake. Naomba nisamehe Mungu. Nakiri kweli nilimkosea Max, lakini mimi bado nampenda na namhitaji kwenye maisha yangu. Tafadhali Mungu, naomba mrudishe upya kwenye moyo wangu, mrudishe kwenye maisha yangu Baba. Kama wewe Mungu uliweza kunikutanisha naye, basi najua utamrudisha tena kwangu. Nitakutana naye tena.
Ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande. Kila nikiangalia macho yako.
Niache. Mjomba, pole sana kwa hayo ambayo unapitia, lakini nakutakia yaliyo mema siku zote. Kwanza napenda uwe na furaha na maisha yako, lakini cha ajabu mjomba, umepitia njia ambayo sio sahihi. Sipendi nikuseme wala sipendi nikusimange, lakini wewe ni mtoto wa dada yangu, mama yako wewe, mimi ni ndugu yangu. Kwa hiyo ukipata matatizo hata mimi roho inaniuma. Usione nazungumza kwa ukali na wewe, ila naumia. Natafuta njia ya kukusolve katika hayo matatizo ambayo unapitia mjomba. Jaribu kubadilika. Wanawake wana maamuzi magumu mjomba. Mwanamke anapokuambia hakutaki anamaanisha. Mwanamke anaweza akakuua na akaja msibani analia. Hao ndio wanawake mjomba. Hebu jaribu kuachana nayo hayo mambo. Kwani anakupa nini yule? Unajitesa bure. Unafikiri mjomba leo hii umekufa, hasara ni kwa nani? Hasara sio kwa mwanamke, hasara ni kwetu sisi na ukoo wetu. Utatudhalilisha. Unakufa kwa ajili ya mapenzi. Hata kama ni kufia vitani, sio vita hivyo. Nakutakia furaha mjomba, nakupenda kama anko wangu.
Hivi mjomba, unachokizungumza unakielewa kweli? Eh? Mimi naona unazungumza vitu ambavyo vya kipuuzi, alafu havilingani kabisa na umri wako. Wacha nicheke tu kwa sababu vitu vingine vinafurahisha sana. Hivi wewe unazungumzia upendo, upendo upi ambao unazungumzia wewe? Wewe unajua upendo? Upendo wa kumnyang'anya mwanao furaha ndio upendo wako, si ndio? Hali ya kuwa mimi nafahamu duniani kote wazazi wote huwa wanapenda sana furaha za watoto zao, lakini sio wewe.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani.
Oliver.
Ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya, ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa.
Oliver. Kwa umepatwa na nini? Oliver. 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 Jamani, msaada!
Moyo wangu umegawanyika vipande
Oliver. Oliver. Jamani, msaada!
vipande.
Oliva. Oliva.
Kila nikiangalia macho yako,
Nikategemea kwamba mjomba utasimama kama mama, utasimama kama mzazi wangu, lakini wewe ndo mtu wa kwanza ambao unakwenda kuniteketeza mimi mwanao. Eh? Unipendi anko.
Unakosea anko, mimi nakupenda. Ngoja nikuambie jambo moja. Katika haya maisha au katika huu binadamu, sisi kama wazazi, kuna aina nyingi sana ya kumfundisha mtoto. Kuna kumfundisha mtoto kwa kumpiga, kuna kumfundisha mtoto kwa kumsema, na kuna kumfundisha mtoto kwa kumuonyesha vitendo. Mjomba, mimi nakusema, lakini mimi niligafilika nikakupiga kibao wewe. Sikutaka iwe vile, ila ulinitia hasira, ulivuka mipaka mjomba. Ngoja nikwambie jambo moja. Siku zote mimi nitabaki kuwa mjomba, hata iweje. Na hayo ambayo unayapigania ni maamuzi yako wewe, lakini mimi nakushauri tu kwamba hiyo njia ambayo unapita sio njia nzuri. Mapenzi hayalazimishwi. Una nini wewe? Mimi unaniuzi.
Nimeona umekuwa mtu mzuri sana wa methali na nahau, kama vile mwalimu wa nasari. Hivi mimi nikushauri kitu kimoja. Kwa nini usifungue shule ili mradi ukachukua wanafunzi ukaanza kuwafundisha kwa hizo methali zako nzuri? Lakini sio mimi, mimi tayari nishakomaa mjomba. Utazungumza kitu gani mimi nikuelewe? Mapenzi ni hisia, kitu ambacho ukifahamu. Na mimi tayari nimeshazama kwenye dimbwi zito la mahusiano ambalo mimi sijui nani ambaye anaweza kuniokoa. Alafu kingine mjomba, hata mafundisho pia yametuambia tuishi na wanawake ambao tunawapenda. Mimi ndivyo hivyo hivyo nilivyo. Kwa hiyo hapa ninachokifanya mimi, napambania kile kitu ambacho ninachokipenda ili mradi niweze kukikamata na kuishi nacho kwenye maisha yangu. Mimi nampenda sana Jemima mjomba. Kwa hiyo basi, we kama umeshindwa kuwa upande wangu, naomba tu bora uniache. Niteketee, niumie vyovyote vile. Mimi niko tayari. Nimesacrifice maisha yangu mjomba kwa ajili ya mapenzi.
Mhando, Mhando. Da. Anko, mimi najua hii sio akili yako, lakini katika maisha kuna kufaulu na kufeli. Kama umefeli anko, usilazimishe. Kubaliana na matokeo yaliyotokea mjomba. Usiwe hivi, unanitia simanzi mimi, unanisononesha, nashindwa kufanya kazi zangu na kufikiria wewe tu anko.
katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga na kuona, lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande.
Watu wanakiona cha nini, ila mi nawaza nitakipata lini. Binadamu bwana. Maxi, Flora ni rafiki yangu, kwa nini usiwe na mimi na mimi nikakupatia haja zako zote unazozihitaji, pia nikakufanya uwe na furaha muda wote.
Umeamka?
Ndiyo dada.
Sawa.
Pole.
Asante dada.
Lakini Oliva, kilikukuta nini mpaka ukawa pale?
Dada, nilipushiwa tu na pikipiki na kwa mshituko niliokuwa nao ndo ulipelekea mimi kuanguka pale.
Pole sana. Lakini hata hivyo hujaumia. Ni maumivu tu ya kawaida, na ndio maana nimekupa hizo dawa. Muda si mrefu utakuwa sawa. Oliva, nilikuwa nakutafuta sana. Nimekutafuta sana bila mafanikio. Yaani kama Mungu tu kukukuta pale. Naomba unisamehe dada yako. Yaani tangu muondoka humu ndani, nimejua siwezi kuishi bila wewe humu ndani. Binadamu tunakosea. Naomba unisamehe mdogo wangu.
Na amani kwenye moyo wako. Maxi, nakupenda, nakuhitaji.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda, kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu, nimekuchagua bila shaka.
Usijali dada, mimi mbona nimesha kusamehe tu muda mrefu. Na isitoshe sisi binadamu tumeumbiwa makosa. Kwa hiyo nisipokusamehe mimi nitakuwa najibebesha mzigo wako.
Kweli Oliva?
Ndiyo dada, mimi nilishakusamehe tu muda mrefu, kwa hiyo kuwa na amani kabisa.
Asante. Ah, twende ndani basi ukapumzike.
Sawa.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda, kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu, nimekuchagua bila shaka, na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu umenifanya niwe bora kila siku, na kila kikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni Maneno yako laini kama sauti ya viwavi.
Punguza papara. Leo nimekuja kwa ajili yako.
Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila nikikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni. Maneno yako laini kama sauti ya viwavi. Umenifunza kupenda bila hofu, bila mashaka. Kwa mikono yako najiona salama. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu,
Maxi, mbona unakuwa hivyo? Kwa una shida gani?
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unaniona mimi simple, si ndio? Alafu hii tabia sio mara ya kwanza wala mara ya pili, ni mara kibao tu umekuwa ukinifanyia hivi. Muda mwingine mbele za watu barabarani unanifuata unanifanyia hivi vitu vyako vya kipumbavu. Flora akiona je? Usione ninakaa kimya ukazania labda nashindwa kukwambia. Nilikuwa nafikiria ni namna gani ya kuweza kuzungumza na wewe kwa kina zaidi.
Sawa tu, ila Maxi, acha nikwambie leo ukweli. Mimi nakupenda, tena nakupenda sana. Pia mbona naona Flora hakupendi? Kwa nini tu usiwe na mimi na nikakupatia furaha ya moyo wako kuliko kuhangaika? Ndio maana nikakusaidia. Naomba unipatie nafasi Maxi, nakupenda.
nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila kikukumbatia najisikia niko juu. Ni wewe tunaweza kuita nyota yangu. Kila unachofanya kinanileta karibu zaidi, na nikikuangalia najua sikosei. Hii ni kweli, si ndoto.
Babe, pokea hiyo simu.
Halo?
Hello baby.
Mambo
Poa, niambie.
freshi, nipange.
Nimekumiss.
Mi pia.
Cha kwanza uko wapi?
Ah, nipo nyumbani.
Oh, well, unaweza ukatoka nje hapa.
Mm?
Po nje nimekuja.
Ah, ah,
Mbona kama umetamaki hivi?
sikutegemea kama utakuja. Hata hivyo umenistukiza sana.
Babe, nimekwambia nimekufanyia surprise. Toka nje utanikuta.
Ah, sawa, nakuja.
Unanipenda si ndio? Wewe Flora si rafiki yako? Wewe ni rafiki wa aina gani unakuwa kama panya unang'ata na kupuliza? Hivi siku Flora akijua huu upuuzi ambao unaufanya, unadhani atakuchukuliaje? Mimi Mimi nikazania labda nikiwa karibu na wewe utaweza kunisaidia niweze kumpata Flora, lakini kumbe wewe ndio chanzo cha mimi kumkosa Flora. Mimi sio hivyo. Sasa basi, kuanzia leo sitaki mazoea na wewe, na popote utakaponiona huko barabarani sitaki unisogelee.
Ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inanyamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande.
Kiukweli mimi hapa nyumbani naishi na babangu mzazi, lakini alitoka kidogo. Kwa hiyo muda huu amenipigia simu, ameniambia yupo nje, niende nikamfungulie mlango. Kwa hiyo kitu ambacho nakuomba mpenzi wangu, naomba utulie kimya.
Najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha. Ukungu,